Nimsulubishe mfalme wenu? Wakamkana wakasema, sisi hatuna mfalme isipokuwa Kaisari. Ndugu zangu, mambo machache ya kujifunza. Tafakari tu mambo machache tunapoingia katika juma hili kuu. La kwanza kabisa, udumifu na uaminifu katika mateso. Angalia Bwana wetu Yesu Kristo amevumilia, amekuwa mwaminifu mpaka mwisho. Nasi katika maisha yetu tunapokuwa tumeingia katika changamoto mbalimbali, tusiruke ruke huku na huku, tubaki kuwa waaminifu. Kama vile nahodha anapoongoza meli hata inapoingia katika dhoruba, kama vile dereva anapopambana kuweka gari barabarani hata pale linapopoteza uelekeo, na sisi pia tupambane kudumu hivyo hivyo katika uaminifu. Angalia, Yesu amesalitiwa na watu wake wa karibu, Yuda Iskariote. Na hapo mada ndogo inakuja na swali ndogo linakuja la kipengele B. Je, mimi niko kama Yuda Iskariote? Je, nimefuata tamaa zangu nikamkana Kristo? Mara ngapi tamaa zangu zimenifanya nikaanguka dhambini, nikashindwa kuwa mwaminifu mpaka mwisho? Hapo tena tunapata kipengele kingine che. Angalia mitume wote wamekimbia, mwacha Bwana wetu Yesu Kristo peke yake. Je, na mimi katika mateso na taabu za maisha huwa ninamkimbia Kristo au nabaki mwaminifu kwake? Kingine, Petro amemkana Yesu mara tatu kutokana labda na hofu na woga na kadhalika. Na mimi ni mara ngapi nimeonelea aibu Kristo wangu nikashindwa hata kufanya ishara ya msalaba mbele ya watu, nikiogopa macho ya watu? Tuombe neema ya kubaki waaminifu, kumkiri Kristo kila wakati, hasa nyakati za mateso, nyakati za huzuni, na si nyakati za furaha tu. Nimshangilie Yesu Kristo wakati wote, wakati wa furaha, wakati wa huzuni. Ndugu zangu, tunafundishwa kuwa watu wa msamaha. Bwana wetu Yesu Kristo pale msalabani alitamka maneno ya msamaha kwa wale wote waliomsulubisha, waliomtesa. Siku moja kijana mmoja alikuwa anapita hapa mjini, amebeba gunia kubwa limebeba vitu mbalimbali. Baada ya kufikiria na kulitazama kwa makini ile gunia, kumbe lilibeba mawe. Nikamuuliza kijana yule, vipi, mbona umebeba mawe? Akanambia, acha tu padre, mawe haya ni makosa ya watu waliokukosea, walionikosea mimi. Amechoka. Na mimi na wewe inawezekana tumebeba wenzetu, tumebeba chuki, tumechoka. Naona mtu anatembea namna hii, kafikiri ni afya, amenenepa, kumbe hapana, ni chuki na vinyongo ameweka katika nafsi zake. Leo kama Bwana wetu Yesu Kristo, tuachilie tunapoingia sasa katika Juma Kuu. Waachilie wenzako ili ubaki kuwa mwepesi. Tunakuona unatembea polepole, tunasema ni afya, kumbe hakuna, ni uchungu, majonzi mazito, visasi na historia ya makosa ya watu waliokukosea. Tena mara zote ni watu wa karibu sana, watu wale uliowaamini. Hebu angalia, Yesu Kristo aliwapenda mitume wake, lakini Petro amemkana tena mara tatu, Yuda Iskariote na kadhalika. Tuombe neema Mwenyezi Mungu tuwe watu wa msamaha, kuachilia. Kwa sisi wenye mamlaka, fundisho la tatu, kama Pilato, wako watu wengi hapo na nafasi mbalimbali katika serikali yetu, nafasi makanisani, nafasi kwenye jumuiya. Kila mtu tutumie nafasi zetu vizuri. Pilato, ukisikiliza kwa makini, sio kwamba hakujua Yesu anakosa, alijua. Kweli si kweli? Alijua Yesu anakosa, na anarudi ataka mfungua anashindwa. Nasi kutokana na maelekezo labda Tumeshindwa kutenda haki na kadhalika na kadhalika. Kama una nafasi yoyote ya kutenda haki, usiwanyime watu yale yaliyo katika uwezo wako kuwapatia, hata kama itakubidi kutoa sadaka kubwa. Ndugu zangu, sisi tumemshangilia Kristo. Kristo mfalme ndio ameingia Yerusalemu kwa shangwe, na ule utabiri uliotolewa na nabii mmoja anaitwa Zekaria katika kitabu chake sura ya 9 aya 9. Tukaimba, inukeni malango, ingieni, fungueni milango, mfalme wa amani apate kuingia. Zaburi ya 24 aya ya 7. Sisi tuliobeba matawi yetu na kumshangilia Kristo, nawaalika sasa tubebe na msalaba yetu tumfuate. Kama vile tulivyobeba matawi namna hii, hivyo hivyo tubebe matawi, tubebe msalaba wetu katika mahangaiko yetu na maisha yetu ya kila siku, tumfuate yeye. Ndugu zangu, matawi haya tukiyatazama yanakaa muda mrefu sana hadi yabadili rangi yake. Ukijani wake huo unadumu muda mrefu sana. Ni ishara ya kutokuharibika kwa roho zetu, ni ishara ya maisha yetu ya umilele. Ubichi huu uonyeshe pia ubichi wa imani yetu ndani yetu. Na matawi haya tunapokwenda nyumbani, na hata sasa tuambie kwamba ni visakramenti, mara zote tunapoyaona tukumbuke ushindi wa Bwana wetu Yesu Kristo dhidi ya dhambi na mauti, na mara zote tumfuate wakati wote, na tuyatunze kama visakramenti hadi tena mwaka kesho yatakapotumika kwa ajili ya Jumatano ya Majivu. Nawaalika sasa, waheshimiwa na wapendwa sana, tuingie katika juma hili kuu kwa tafakari nzito. Tutafakari kwa undani mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ni nini kilichosababisha akateswa? Tafakari kwa makini fumbo la wokovu wetu na tuone ni kwa namna gani sisi tunaishi kulifuasa na tunaliishi kila siku. Je, mimi ni Yuda Iskariote? Je, mimi nimekuwa kama mitume? Je, mimi nimekuwa kama Pilato? Je, mimi nimekuwa kama wale wasulubishe, nimsulubishe, nimsulubishe? Na utajuaje? Kwa mfano, mara nyingi tunamkiri Kristo kwa matendo yetu, kwa maneno yetu. Yesu Kristo ni mfalme, Yesu Kristo ni mfalme. Lakini kwa matendo yetu kila tunapoishi tunasema msulubishe, msulubishe, msulubishe. Tuombe neema ya Mwenyezi Mungu ya kufahamu pia. Na tukitambua kwamba tumemsulubisha Kristo ni juma la toba. Tukijongea kiti cha maungamo, kiti cha huruma yake, tuweze kupatanishwa naye na tuweze kulipokea fumbo hili la Pasaka tukiwa na mioyo safi na mioyo meupe, tayari kushangilia na kuliishi fumbo hilo siku zote za maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Wenye masikio ya kusikia, wenye moyo wa kuamini.